Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 20, somo linasema Yesu ametuahidi pumziko. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 mstari wa 28. Na tuombe. Asante Baba mwema kutuamsha tukiwa wazima. Tunapokuja kwa ajili ya kusikiliza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako akawe mwalimu na kiongozi wetu kwa jina la Yesu. Amina. Yesu anawaalika wana na binti za Adamu waliochoka na kulemewa na mizigo waje kwake na kumtwika mizigo yao mizito. Lakini wengi wanaosikia mwito huu huku wakitamani kupumzika, bado wanakaza mwendo kwenye njia iparuzayo, wakikumbatia mizigo yao karibu na mioyo yao. Yesu anawapenda na anatamani kubeba mizigo yao na wao pia katika mikono yake imara. Ataondoa hofu na mashaka ambayo yanawapora amani na pumziko. Lakini lazima wamjie na kumwambia siri za matatizo ya mioyo yao. Anaalika imani ya watu wake kama uthibitisho wa upendo wao kwake. Zawadi ya moyo mnyenyekevu na wenye matumaini ni ya thamani zaidi kwake kuliko mali yote ambayo utajiri unaweza kutoa. Ikiwa tu wangekuja kwake kwa usahili na ujasiri ambao mtoto anawajia wazazi wake, mguso mtakatifu wa mikono yake ungewaondolea mizigo yao. Yesu, Mwokozi wetu mwenye huruma, ni njia, kweli na uzima. Kwa nini tusikubali toleo la rehema yake ya thamani, tukiamini ahadi za maneno yake na kutofanya maisha kuwa magumu? Njia za Yesu ni njia za furaha na njia zake zote ni amani. Ikiwa tumetembea katika njia za mashimo mashimo na kubeba mizigo mizito katika kujiwekezea hazina duniani, hebu sasa tubadilike na kuifuata njia ambayo Yesu ametuandalia. Si kila wakati tuko tayari kumwendea Yesu tukiwa na majaribu na mateso yetu. Wakati fulani tunamimina matatizo yetu masikioni mwa wanadamu na kueleza huzuni zetu kwa wale ambao hawawezi kutusaidia na kupuuza kumwambia Yesu siri zetu zote. Yeye ambaye anaweza kubadilisha njia ya huzuni kuwa njia ya furaha na amani. Lo, laiti wote, wachungaji na washiriki, wangepeleka mizigo na fadhaa zao kwa Yesu ambaye anasubiri ili kuwapokea na kuwapatia amani na pumziko. Utasoma katika The Signs of the Times la Machi 17, 1887. Ni pambano gumu mno kuachilia mapenzi na njia yako. Lakini ukiwa umejifunza somo hili, utapata pumziko na amani. Kiburi, ubinafsi na tamaa lazima vishindwe. Mapenzi yako lazima yamezwe katika mapenzi ya Yesu. Maisha yote yanaweza kuwa kafara moja ya upendo daima. Kila tendo litakuwa onesho na kila neno tamko la upendo. Maisha ya mzabibu yanazunguka kwenye shina na kishada. Yanashuka hadi kwenye nyuzi za chini na kufikia juu kabisa ya jani. Ndivyo neema na upendo wa Kristo utakavyowaka na kujaa ndani ya nafsi na kutuma fadhila zake kwa kila sehemu ya nafsi na kuenea kila tunapotumia mwili na akili. Utasoma katika The SDA Bible Commentary ya Ellen G. White, Comments Volume 5, mwaka 1091. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Yesu ametuahidi pumziko. Na tuombe.
Asante Mfalme wa Amani kwa kutuahidi pumziko la pekee katika maandiko yako matakatifu. Tunakuja kwako sasa tukiomba ukatupe pumziko hilo na ukatufanyie wepesi katika kazi zetu za siku ya leo. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.